ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu unanitazama kwa muda huu na hata usiokuwa Muislamu, ni mara nyingine tena nakuletea mazungumzo maalumu yanayohusiana na maradhi na afya ya mwanadamu. Mwanadamu mwili wake umeumbwa kama gari. Kama unavyoona system ya gari ndivyo mwanadamu. Kifaa kimoja kikikorofisha tu gari haiendi, itatoa mungurumo usiokuwa sahihi. Ni lazima na shuruti upeleke kwa makenika aiangalie vizuri mechanics, then yeye ndo atakayekwambia hii gari tutafanya hivi na hivi na hivi, itakuwa hivi. Basi huyo ndiye makenika bora na ndio mtu bora. Waswahili wana lugha wanasema miluzi mingi humpoteza mbwa. Yaani mbwa unaita na mluzi huku na kule inaitwa mbwa inapotea. Haya ni maneno wanayozungumza Waswahili. Na sisi watu wa dini tunasema hakuna kitu kizuri kama kumwamini Mungu na kukubali kadari. Linalokufika na lililokukosa yote ni kadari ya Mungu. Lazima ujue hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba dua inaondoa kadari ya Mungu. Dua inaondoa kadari ya Mungu. Mfano, unasafiri unatoka Dar es Salaam unakwenda Marekani. Kabla ya kupanda ndege unamuomba Mungu akuepushie mitihani, mabalaa na maajali ya ndege na kufanya inshallah upite salama katika kiwanda cha ndege. Hata kama Mungu alikuwa amekupangia ajali yako iwe kupitia ndege, basi Mungu anakuepushia ile ajali, unafika salama. Ndio maana ya kuomba, na sifa ya Mungu anapenda sana kuombwa. Na ndio maana Mungu akatuumba wanadamu ili kutupa sehemu ya kukosea, ili tumuombe ungu wake uonekane kwamba yeye ni Mola wa ulimwengu wote. Watu wasifikiri Mungu mwanadamu kufanya madhambi eti amechagua yeye mwenyewe anataka tu afanye. Angetaka Mungu tusimkosee, tusifanye madhambi, basi Mwenyezi Mungu angetuumba kama malaika, asingeshindwa. Kwa sababu malaika wamuasi Mungu wala hawana mpango wa kumwasi Mwenyezi Mungu. Sifa ya binadamu ni kukosea, lakini anayekosea mbola ni yule anapoteleza akarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sifa ya Mungu upenda kuombwa. Mwenyezi Mungu anapenda sana kuombwa na waja wake wema. Unapokwama jambo fulani unamuomba, unamtegemea, basi Mwenyezi Mungu anajibu yale maombi yako unayomuomba, na chochote unachomuomba Mungu anakupa. Sasa taanza kuzungumzia kwanza tiba za kisuna. Watu wengi wamekuwa wanazungumzia tiba za kisuna, tiba za kisuna labda bila kujua. Kwanza utamkuta mtu anatibu kwa suna, ni kweli, lakini taratibu hazifuatwi. Mfano, mtu anachukua watu 10, 15, 20 mpaka 30, anawaweka ndani ya ukumbi au anaweka kwenye chumba kimoja, anaanza kusoma Qur'ani, anasema anawaombea ili muondokane na matatizo mlionayo. Ni uongo, kwa sababu kila swala, kila tatizo lina kisomo chake. Mfano, mtu anajini mahaba, na huyu mtu anajini subiani, huyu anajini makata, huyu anajini makabul, huyu anajini kifafa, wote kisomo kiwa kimoja. Si uongo huo? Haiwezekani kisomo kiwa kimoja, kisomo kiwa kama uniform ya jeshi. Hata siku moja. Mahaba na kisomo chake, na kuna muda wake wa kumsomea. Sio kila wakati unaweza ukasoma, kwa sababu jini huyu ni mjanja mno. Anapokwenda kwa tabibu, jini huyu anabaki sehemu fulani. Kwa lazima tabibu ajue muda huu nikimwita mgonjwa, jini huyu atakuwa ameambatana naye tu. Akifika kwangu ndo namalizana na huyu jini. Na kisomo chake nitasoma Yasini kadhaa, nitasoma surati fulani kadhaa, nitasoma sura fulani kadhaa, na nitakuwa lazima ujue. Ndio sababu inapelekea watu wengi wanafanywa visomo, wanafanywa madua, lakini hawaponi. Mpaka watu inapelekea kusema mashehe ni wezi, mashehe waongo. Kumbe sio waongo wala sio wezi, ila ni kufanya kazi usiokuwa na taaluma nayo. Labda umekwama katika maisha yako, kuona ngoja nifanye kazi fulani ili nipate riziki. Huu ndio ukweli. Lakini kama tabibu anafanya jambo fulani kwa utaratibu na mfumo unaotakikana, shetani hawezi akakushinda kwa kutumia Qur'ani. Hata siku moja shetani hawezi kukushinda, kwa sababu Qur'ani ni fimbo na ni mwiba kwa shetani. Sasa basi, dalili za mtu mwenye shetani zifuatazo. Kwanza, unapokuwa na shetani unakuwa na hasira sana za kila wakati. Unapokuwa na shetani unaweza kuwa unashindwa kufanya tendo la ndoa na mwenzio. Kila jambo unalopanga linavurugika.
Maisha yako yanakuwa ya dhiki, pesa ukipata haikai, maumivu makali ya kichwa, kusikia vitu vinatembea mwilini, jamii kukuchukia bila sababu, unaishi kama umebeba mzigo mzito mabegani, miguu kufa ganzi sana, ikiwezekana hata kupata stroke au kuparalyze upande mmoja. Huyo ni jini anaitwa halal bait jini, jini wa ndani ya nyumba. Vile vile dalili nyingine ni kuota usiku unapaa, kuota unaingiliwa au unaingilia au unaingiliwa kinyume, au umekaa katikati ya maji, au umezungukwa na wanyama wa kutisha sana, au unaruka angani. Hizi ni dalili chache na kutajia leo za mtu mwenye shetani wa kijini. Na shetani huyu hatolewi kwa njia ya kishetani. Kuna mtu ana shetani, anakwenda kwa mganga wa mashetani, anamtoa shetani yake huwa na jini wake. Shetani kwa shetani hawezi kuzuliana. Hapa ndipo watu wengi wanachemka. Shetani kwa shetani hawazuliani, lao linakuwa ni moja tu. Watakupiga chenga ya mwili na watakudanganya, wewe utasema ametoka, kumbe shetani bado yupo. Kwa jini kwa jini hawazuliani. Tunaendelea ndugu yangu Muislamu, ili kukueleza dalili za shetani na uzijue na ukae makini sana na maradhi haya. Vile vile mtu mwenye shetani au mwenye jini au mwenye uchawi mwilini mwake, anasikia mwili wake unachemka sana, unakuwa wa moto sana, na anapotaka kuoa inashindikana au kuolewa inashindikana, na wakati mwingine nafikia mtu mpaka anashindwa kufanya kabisa tendo la ndoa. Hizi ni dalili za mtu mwenye shetani au mwenye uchawi. Naweka pembeni maradhi hayo na kuja kwenye maradhi ambayo mtu anakwenda kutibiwa hata hospitali. Leo nitazungumzia ugonjwa hatari wa sukari ikiwemo na presha na kupungukiwa nguvu za kiume. Na nakuomba kama unayo haya, namba yangu iko hapo, Sheikh Mwaipopo, nipigie kwa kutumia WhatsApp. Uwe popote duniani, Ulaya, Afrika, Uarabuni, nipigie. Waswahili wanasema mficha maradhi kifo umumbua. Kwa hiyo wewe unapoongea na mimi funguka. Watu watatu upaswi kuwaficha. Mtu wa kwanza hutaki kumfichwa daktari wako, ndio kumwambia ukweli. Mtu wa pili kiongozi wako wa kiroho, shekhe wako, au kama ni Mkristo padri wako au mchungaji wako, upaswi kumficha hata jambo moja. Mtu wa tatu ambaye upaswi kumficha mwanasheria wako. Kitaaluma na kikawaida watu watatu hawa hawapaswi kufichwa. Sasa wewe unashangaa mtu anaongea na mimi huko anakuficha, mpaka baadaye unambendo ni hivyo hivyo shehe. Sasa unanificha liweje? Niambie ukweli nikusaidie brother au sister. Sema ukweli. Shetani anaweza kumfanya mwanamke hata asipate siku zake. Anaweza kumfanya mwanamke hata asizae. Anaweza kumfanya mwanamke akizaa mtoto anakufa. Sasa nipigie simu hiyo ya WhatsApp, alafu niambie, mimi nitakueleza utaratibu wote na nitakutumia dawa popote ulipo. Kwa DHL ukiwa nje ya nchi, DHL na kueleza gharama na kutumia, unaletewa mpaka nyumbani. La msingi unitumie address zako tu. Lakini natoa angalizo, kuna watu kazi yao ni kupiga simu tu. Simu yangu hii, samahani sana ndani, iko busy sana. Naomba mniwie radhi. Anayepiga simu basi au iko serious na anahitaji huduma, sio anahitaji malalamiko, kwa sababu mimi sio polisi kwamba unaleta kwangu mashtaka ili ni mkamkamate mtuhumiwa. Mimi ni shekhe tabibu, natoa huduma za kisheria ambazo hazina ushirikina. Ramli sipigi, sina tunguli wala sifanye ushirikina wa aina yoyote. Tafadhali sana, kama una mambo yako ya ushirikina, mimi usinieleze. Namuogopa Mungu na ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, aliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Na tiba yangu na kutibu kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitaka unapona, na kwa kweli Mungu akiombwa lazima upone. Tusitaki kuwa tunadanganya watu. Kama ukupona sasa, basi hiyo ni kadari ya Mungu, lakini ukifuata Mungu anavyotaka unapona. Watu wenye tatizo la sukari, sukari ni ugonjwa mbaya sana sana. Popote ulipo, sukari inaua nguvu za kiume, na watu waelewe kuna maradhi ambayo ukiwa nao lazima nguvu za kiume zipungue. Sasa watu hawataki kukubali haya, watu wamekaa ubishi tu, kujifanya ujuaji na mtu ajui anachokijua, yani hajui chochote, lakini mtu ubishi tu. Unamwambia bwana, hebu nieleze una tatizo gani? Ukiwa na kisukari, ukiwa na gauti, ukiwa na vidonda vya tumbo, ukiwa na mshipa wa ngiri ambao ni hernia, ukiwa na stress, jamani, ukiwa na pressure, Haya ni maradhi, lazima nguvu za kiume zipungue. Yaani lazima zipungue tu nguvu za kiume, lazima. Sasa ninachokifanya nini Sheikh Mwaipopo? Nakupatia kwanza dawa ya sukari. Inashusha sukari, inakaa nomo. Alafu nakwenda kurekebisha kongosho zako. Na watu wajue sukari ni ugonjwa ambao hauponi ovyo ovyo. Na unahitaji masharti hali ya juu unapotumia dawa. Na masharti ya kwanza ni kujibalance kwenye vyakula. Haya ndio masharti. Lakini kama unatumia dawa hizi huku unakula vyakula vya ovyo, wewe huwezi kupona, wala nisikudanganye. Utapoteza gharama ya bure. Mimi nawaambia watu kweli, mimi nipo kiimani, sipo kibiashara, kwa sababu huduma sio biashara. Kwa maana hiyo ndugu zangu mnaoangalia, unapokuwa na sukari na kupatia dawa yangu ya sukari kwanza, na nakueleza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, dawa hii ni hatari, ni nzuri sana sana, inakwenda kurekebisha kongosho na sukari na kalevu. Alafu nakupatia dawa sasa ya nguvu za kiume. Kwa kweli utaenjoy, nisikufiche. Utaenjoy. Kama ulikuwa huwezi kufunga magoli matatu utafunga. Na yule goalkeeper atakuuliza mbona leo mwenzangu umepiga makiki namna hii? Utamwambia mazoezi ya leo yalikuwa ni hatari. Nimefanya mazoezi ya hatari, tumepata kocha mpya. Utaenjoy. Na kuna mtu mwingine ambaye yeye nguvu zake labda zimekwisha kutokana na umri. Tuambie watu kweli, huwezi kuwa na miaka 80 ukaweza kucheza mpira sawa na mtu wa miaka 20. Ni uongo. Watu mnadanganywa sana. Waislamu, hebu amkeni, acheni kudanganywa. Waislamu wenzangu, tumieni hata maarifa ya kichwani tu ya akili. Hivi wewe ulivyokuwa na miaka 20 unaweza ukakimbia kilomita 10 kwenda na kurudi? Unaweza ndio. Au ukatembea mwendo wa haraka sana, au ukaruka hata viunzi, au ukafanya mazoezi hata ya gym vizuri, ukainua chuma ukaruka nini, jasho likotoka miaka 20, sababu ni balobalo kijana. Mazoezi uliyofanya wewe mtu wa miaka 20 na mtu mwenye miaka 80 mnaweza kuwa sawa? Mnaweza kuwa sawa vipi? Hata jeshini, nchi inapotokea vita au askari wanapotaka kuajiriwa jeshini, hawaajiri mtu wa miaka 40 au 50. Wanamchukua kijana wa miaka 18 mpaka 25 mpaka 30 kizidi sana. Lengo ni nini? Uwezo wa kuhimili ile mikiki ya kijeshi anao, kukimbia, kukaa, kusimama, kurukaruka, anaweza. Sasa wewe umeshafikisha miaka 80, utaweza vipi kufanya tendo la ndoa? Lazima nguvu zishuke. Unaweza ukafanya tendo la ndoa kwa wiki mara moja, tena unakwenda goli moja. Watu lazima waambie ukweli, wasikia wanadanganywa. Lakini kuna kijana na umri wa miaka kama 25, 30, 45, 50. Huyu bado ni mtu mwenye nguvu, akiona mpaka miaka 50 hawezi tendo la ndoa inavyotakikana. Mpaka 55, 55 anaweza kufanya tendo la ndoa vizuri tu. Mpaka miaka 60 anakuwa na uwezo wa kufanya tendo la ndoa kwa nguvu zote. Akishindwa au ana maradhi au ana jini mahaba mwilini, lazima iwe hivyo, ana maradhi au ana jini mahaba. Sasa wewe nipigie simu, wewe nieleze ukweli wako, mimi nitakutumia kwa DHL popote ulipo. Gharama ni lazima, kwa sababu kuna watu wanakuuliza gharama. Gharama ni jambo la lazima liepukiki, kwa sababu ili utengeneze kitu kinachoitwa dawa upate material, na ili upate material lazima uingie gharama wewe unayetengeneza, ufate hiki, ufate hiki, ufate hiki. Na niwaambie watu waache uongo kuwadanganya watu. Kuwadanganya watu kivipi? Kuna mtu anaweza kuwa hajui kuisoma Qur'an, yaani ukimpa msahafu nisomee hata Kul hu Allahu haiwezi, Kul hu Allahu ahad Allahu samad hawezi, Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas hawezi, Qul a'udhu bi rabbil falaq hawezi, sabihisma rabbika ala alladhi khalaqa fasawa hawezi, watini wa zaituni wa turi sinin hawezi. Lakini mtu huyu wallahi, ukienda kumuuliza, bwana, mimi ninasumbuliwa na shetani, naomba dawa, afanye ushirikina wala pigi ramli, anakuletea miti shamba, chukua mti huu na huu na huu, kakoge, kajifukize, shetani anakimbia. Na kweli ukitumia unakuwa mjarabu na unapona. Sasa hapa ndio tunapokosea Waislamu, tunalazimisha kuchanganya mambo bila elimu. Ndugu zangu Waislamu, kuna vitu tunafanya, yani mtu ukimsikiliza mpaka anatia aibu, unaona hivi kweli huyu ni Muislamu? Na kuna mtu anaweza kuwa yeye hafanyi ushirikina wala pigi la ramli, Na akakuletea dawa za mitishamba. Mitishamba ipo kisheria kuitumia na ukaitumia. Tunaposema tiba za kisuna ni kingine na tiba za mitishamba ni kingine. Kuna madawa ya Kiarabu na kuna madawa ambayo yako Afrika. Zote ni dawa tu kama dawa za kawaida. Na hata wazungu ndio dawa wanazochukua, wanakwenda kuzimodify, wanaziwekea kemikali ambayo kemikali kwa asili yake ni sumu, ndio inakwenda kufanya kazi kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo usipate shida, hebu punguzeni kidogo ujuaji. Narudia Kiswahili alichoniambia ndugu yangu Msomali jana wakati nakula hotelini kwake, akasema tunauana wa Somali Somalia kwa sababu wote wajuaji. Na kwa kweli ujuaji ukizidi sana unaweza kukutia kwenye hasara sana. Yaani wewe kila kitu unajua. Mwenye sifa hiyo alikuwa ni mtume. Wewe binadamu, ninalolijua mimi sio unalolijua wewe, unalolijua wewe mimi silijui. Na ndio jamii inaishi hivyo kwa kusaidiana. Hata hospitali wewe tukamkuta daktari wewe au daktari bingwa wa meno yoyo, daktari bingwa wa macho yoyo, daktari bingwa wa mifupa yoyo, daktari bingwa wa wanawake yoyo, daktari bingwa we muongo bwana, we sio daktari, we tapeli tu. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Hata siku moja hatuwezi kwenda. Kwa hiyo mimi nataka niwaonyeshe kwamba tubadilike, hebu tufungue uwezo wetu na uelewa wetu tujue. Na hizi tiba za mitishamba na za kisuna tunazotumia za miti ya Kiarabu na miti ya Kiafrika hii, mtu asifikiri akila leo tukapona kesho. Ni tiba ambayo haina kemikali, haina sumu na haina madhara kwenye mwili wa mwanadamu. Inakwenda taratibu. Kwa hiyo ukiwa na high blood pressure ukinipigia, kuna dawa fulani nitakupatia, utaalisha, utatoa sumu zote mwilini na utaupanga mwili wako utakaa katika system ya kawaida. Ninakupatia dawa tena nyingine ya sukari, unaanza kula, na kupatia dawa ya nguvu za kiume, unaanza kula na mwili wako una recover na unakaa sawa. Kwa hiyo hizi ndizo huduma tunazozifanya, tunazozitoa hapa Dar es Salaam. Popote ulipo wewe nipigie ndugu yangu Muislamu, wala usiwe na wasiwasi. Utapona kwa uwezo wa Mungu, utaenjoy kwa uwezo wa Mungu na utarelax kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu Mungu ametuumba akaleta vitu vyote vyote vilivyopo duniani ili vitutumikie sisi. Na usikubali kuwa mtumwa wa shetani, na ondoka kwenye mfumo wa Freemason, kwa sababu kuna watu wanataka pesa, wana sacrifice maisha yao ili wapate pesa za kutumia ushirikina. Mtu anakuwa Freemason, kazi yako wewe kuua watoto, kazi yako kuwa na matunguli, unatembea na mailizi. Mtu mmoja aliniambia yeye ameenda kwa mganga, ana kaptula ina miaka 10 haifuliwi. Yaani ana kwa wallahi Natasha nilikuwa Kongo Lubumbashi. Ana kaptula hiyo shei na chawa, yani akiweka hapo utafikiri takataka la kupigia deki, lakini ukimwona nje bwana yuko safi, yuko soft kweli, lakini ile kaptula lazima aivae. Anasema shehe ni mateso, inawasha hii kaptula, inachawa, inanuka, yani nashindwa hata kufanya. Ina miaka, yani isifuliwe hata siku moja. Sasa unaenda kujidhikisha yote ya nini? Kwa nini uingie kwenye dhiki yote? Kwa nini ujitie kwenye dhiki yote hiyo? Rudi kwa Mungu. Mungu anaweza akakuponya. Mungu anaweza katibu. Qur'ani ni mwiba. Mimi naomba niishie hapo. Ukiwa unanihitaji inshallah namba zangu zinapita hapo chini za WhatsApp. Popote duniani nipigie simu shekhe, nitakutumia dawa, nitakutumia tiba, nitakutumia kile. Naona Sheikh Mbogo amefika na asali yake. Hivi hii asali inafanywa dua na ni dawa kabisa, hii ameileta hapa ili aweze kumpatia mama mmoja aliyefunga siku zake aweze kujitibisha. Umeona maana aweze kupona. Sasa hiyo ndio tiba ya kisuna ambayo inakwenda kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, ndio tiba ya kisuna. Lakini kuna tiba za kienyeji ambazo ni tiba mbadala ambazo hata bibi zetu wanazitumia mashamba na watu wanapona, na ukitumia sio dhambi. Na watu watofautishe mganga na mshirikina. Naona hata baadhi ya masheikh hawajui maana ya mganga. Nimeona mmoja sasa, huyo mganga huyo. Kwani mtu akiwa mganga ni dhambi? Jamani, jifunzeni hata lugha. Mganga ni neno la Kiswahili, ina maana tabibu, si ndivyo shekhe? Tabibu ni mtu anayetibu. Mganga ni Kiswahili, dokta au doktor ni lugha vile zinatofautiana, sijui Kizungu, Kiarabu, Kiswahili, sijui lugha gani. Kwa ni lugha tu. Unaposema mshirikina ndio mtu mbaya asiyefaa. Mshirikina hatumtaki sisi, ndio mtu asiyefaa.
Afanyi jambo pakapige ramli, afanyi jambo pakamshirikishe Mungu. Huyu ni adui wa Mungu na adui wa Mtume, na ni madhambi mabaya kuliko madhambi yote, na ndio dhambi Mungu amesema atusamee. Kwa inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atutakabalie dua zetu, atufanye tuwe kweli katika dini yake, atusamee pale tunapoteleza, lakini atupe moyo wa kuacha maasi, tuyapende mema, tutende haki kwa wanadamu wote. Tunapotoa tiba ziwe tiba za kikweli, za kisawa, tuyachukie mabaya, tuyapende mema kwa msaada wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.